Tutulie, tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Ilala oye! Jiji la Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Waziri Jafo, Mheshimiwa Waziri Bashungwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Bashir, Waheshimiwa viongozi wa dini mlioko hapa, tunashukuru sana kwa sala na dua. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mbunge wa jimbo hili, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wananchi wa Ilala, kwanza nimefurahi kwa makaribisho mazuri ambayo mmenipa leo, lakini nawashukuru pia kwa kura mlizotupa mimi pamoja na waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani na kuweza kutuchagua katika kipindi kingine cha miaka 5 kwa ajili ya kuendelea kulitumikia taifa hili. Lakini napenda nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana kwa manispaa ya Ilala sasa kuwa jiji la Dar es Salaam. Hongereni sana, mnastahili, wala hamkupendelewa, ni haki yenu, kwa sababu hata katika taarifa hizi zilizotolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba hata katika mapato mnaongoza. Sasa kama mnaongoza mapato, kwa nini mlinganishwe na manispaa? Kwa nini mstahiki meya wa manispaa inayoongoza mapato Tanzania nzima alinganishwe na mstahiki meya wa manispaa zingine zingine? Kwa hiyo mstahiki meya pamoja na naibu wako mnastahili kuwa mamea wa jiji la Dar es Salaam. Na mimi ningeomba mstahiki meya nikukaribishe kabisa uje ukae huku moja kwa moja. Najua watu walikuwa wanatazama tazama nafasi hiyo, wengine wakiwa wamejipanga kugombea. Hakuna cha kugombea, wewe ndio mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam. Meya oye! Na naibu meya naye aje hapa nimuoneone hivi. Kwa hiyo ninyi ndio mabosi wa jiji la Dar es Salaam. Ninyi ni mabosi wangu kwa sababu mimi niko chini yenu nitakapokuwa nakuja hapa. Na ninyi waheshimiwa madiwani, ninyi ndio madiwani wa jiji la Dar es Salaam. Huo ndio utaratibu. Na bajeti itakayokuwa inatumika itasaidia jiji hili. Mheshimiwa mbunge alikuwa anazungumza hapa baadhi ya barabara ni mbovu mbovu. Ni kwa sababu mlikuwa mnalinganisha mapato na manispaa zingine, ndio maana bajeti ilikuwa kidogo. Sasa bajeti yenu itakuwa kubwa, hamwezi mkalinganishwa na Kigamboni, hamwezi mkalinganishwa na Kinondoni, hamwezi mkalinganishwa na Temeke. Bajeti yenu itakuwa kubwa. Kwa hiyo nina uhakika hizi changamoto zilizokuwa zinawakabili zitaweza kutatuliwa vizuri. Jiji la Ilala Dar es Salaam oye! Wana Dar es Salaam oye!
Asante. Kwanza nikishukuru chama changu cha Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuniamini na kunifikisha hapa nilipo, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini zaidi na kuniteua kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Ni kweli zile changamoto ambazo tuko nazo mitaani kwa kutatulia kero za wananchi ndizo zilizofanya Mheshimiwa Rais akafanya uteuzi ambao ni maamuzi magumu. Yeah.
Naam, sasa Ilala imekuwa halmashauri ya jiji na Mheshimiwa Rais amesema bajeti ijayo itakuwa ni bajeti kubwa sana. Nini kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakifanya kwenye bajeti ambayo itakayotolewa?
Mimi niseme tu kwamba wataalamu watatuandalia bajeti na sisi, na mimi kama meya pamoja na waheshimiwa madiwani tutaangalia yale ambayo wataalamu wetu ambao wameweza kutuangalia, lakini tutadili zaidi na kero za wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Tunahitaji wananchi wa Dar es Salaam wawe na maisha mazuri na maisha yenye kubadilika. Nikupe tu faida, wananchi wengi hawajui kama kuna fedha ambazo zipo kwenye jiji la Dar es Salaam ambapo ni haki yao ya mikopo ya halmashauri ya jiji ambayo inatakiwa ziwafikie. Kwa mara ya kwanza tutazitangaza hizi fedha na wananchi watazipata mikopo hii ambayo haina riba, na wengi walikopo hawajui, wanajua tu kuna mikopo ya halmashauri, lakini kuna mikopo ya jiji. Kwa hiyo watapata kwenye halmashauri zao na vile vile watapata katika jiji la Dar es Salaam ambalo mimi ndo kama kiongozi mkuu.
Naam, nini neno lako la mwisho kwa wananchi wa hususan wa hapa Ilala, lakini pia upande wa pili wananchi wa jiji zima la Dar es Salaam?
Ni kwamba neno langu la mwisho ni kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa kwa wananchi wake elimu bure kuanzia nursery hadi form 4. Mimi kama mstahiki meya pamoja na timu yangu tutahakikisha watoto hawatakaa chini katika jiji la Dar es Salaam. Watoto wote watakaa kwenye madawati. Lakini vile vile tutaliangalia swala kubwa la afya. Pale ambapo tunaona kuna changamoto ya sekta ya afya, kama kuna takiwa zahanati au kituo cha afya, haraka sana tutafanya maamuzi yao, kwa sababu fedha tutakuwa nazo nyingi sana za kutosha, na ina maana tutakachokifanya ni kutekeleza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha miradi ya maendeleo inaenda kuwanufaisha wananchi wanyonge, na kwa sababu rais ni rais wa wanyonge, sio rais wa mabepari. Na ndio maana hapa tunaagana akanisisitiza tufanye kazi na tuhakikishe soko hili wanaingia wananchi wa kawaida, sio mabepari.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana kakaangu.
Asante, na mimi nawashukuruni sana waandishi wa habari.
Asante sana.